Jiji la Mbeya likishuhudia ligi kuu ya NBC kwa mara nyingine tena, na leo hii ni Wajela Jela Tanzania Prisons wakiwa ni wenyeji wa Geita Gold Football Club, tajiri wa dhahabu kutokea kule mjini Geita. Na Tanzania Prisons watataka kujirekebisha, watataka kurudi katika njia ya ushindi baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Hawakupata ushindi, walipoteza kwa Young Africans na wakatoka sare na KMC. Kikosi cha Tanzania Prisons kiko na mabadiliko kadhaa ikiwemo kutokuanza leo hii kwa Samson Baraka Mbangula kwa kile ambacho kilianza dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Mwamuzi wakati kutoka mkoani Kilimanjaro akipuliza kipenga kuanzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo huu wa ligi kuu ya NBC, ligi bora yenye mvuto zaidi Afrika Mashariki na Kati. Kocha Patrick Odhiambo, Freddy Felix Minziro, Katala ya majeshi Baba Isaya pambana kuulinda mpira, amefanikiwa kuulinda mpira na amechezewa ndivyo sivyo Edwin Balua, na ni mpira wa kutenga kuelekezwa katika lango la Geita Gold.
Alikuwa akitafuta njia, njia imekuwa ngumu. Juma Mahadhi,
Ibrahim Abraham na jukumu la mpira wa kutenga kwa Tanzania Prisons. Piga pasi tumbo, nafasi kwa Tanzania Prisons, anacheza mlinda mlango Sebu Sebu Samson. Save ya maana sana Edwin Barua baada ya kuchezewa foul alikwenda kutafuta nafasi ya kuiadhibu Geita Gold. Mlinda mlango amefanya kazi ya maana sana Sebu Sebu Samson.
kazi kubwa sana, umakini mkubwa sana,
Inawekwa kona chonganishi, mpira unakwenda nje. Foul ya nne hiyo ilikaribia kuipa goli Tanzania Prisons. Ngoja tuone hii nini kitazaliwa kwenye free kick hii ambao wanakwenda kupiga Tanzania Prisons. Ezekia Mwashilindi anamwekea tena Joshua Nyantini. Edwin Barua. Edwin anapambana bado, Edwin Barua anapambana tena, Edwin Barua anafinya, Edwin Barua nafasi nyingine, anaandika bao Tanzania Prisons. Bao la kwanza dakika ya 10 ya mchezo kwa Tanzania Prisons. Si mwingine ni Oscar Paul, kijana mdogo ambaye anakwenda kuwafanya Tanzania Prisons kuweka kiku kishingo kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Ungetarajia kuliona hili. Angalia namna ambavyo alikomaa Edwin Barua, akang'ang'ana kama siku ng'ang'ania, lakini mwisho wa siku alikuwa ni Oscar Paul aliyemgaragaza mlinda mlango Hussein, yule mlinda mlango Sebu Sebu Samson.
utulivu mkubwa sana wa Oscar Paul, namna ambavyo anafanya driving. Aliwacha wachezaji wawili, lakini alijaribu kushoot Oscar Paul kwenye nafasi nzuri, akimchagulia upande mlinda mlango Sebu Sebu Samson. Marking haikuwa nzuri kwa upande wa walinzi wa Geita Gold, wakati
Wanaotoa tena Tanzania Prisons. Na kwa mpira shoti moja nzuri, mpira unakwenda nje wao, ambayo usingetarajia kama angefanya hivi, lakini akafanya kwa ustadi wa hali ya juu.
aliiunga vile vile Joshua Nyantin
Jaribu kufanya jambo sasa, Eric Yema anajaribu kumpunguza mtu, Eric Yema, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Wamejifungasha wengi, wanatoka katika tundu vijana wa Tanzania Prisons. Nafasi kwa Tanzania Prisons, mpira unakwenda nje. Joshua Nyantini, nafasi aliyokuwa nayo ya kutoa pasi ni nzuri zaidi kuliko ya kufunga.
kabisa. Alikuwa ni tight angle ambayo alikuwa nayo Joshua Nyantin, alikuwa anaweza kuchora vipas ama kupiga ile vipas.
Kwa Michael Ismail. Michael Ismail imekula chuma, bado haijaondoka hatari, bado wanapambana tena Geita Gold, ni foul.
Mpesa aliiweka ile kaenda kula nguzo ya juu kwenye lango la Geita Gold. Amekuwa sharp kwenye kupanda kwenda kuongeza kasi ya kushambulia, lakini pia amekuwa sharp, amekuwa bora sana Michael Ismail na mlinzi Ibrahim Abraham. Aliweka kipimo kile kaenda kula nguzo ya juu Michael Ismail Mpesa.
Ingekuwa miongoni mwa magoli bora kufungwa katika NBC Premier League. Mahadhi Juma anampunguza mtu, Juma Mahadhi amepunguza tena, mpira mzuri ndani huku, nafasi ile, lakini mpira unapita pasi na kuguswa na mtu yeyote. Edwin Barua cheza pasi ya ndani imefika pia kwa Joshua Nyantini, anaekewa Omari, Omari, Omari nje. Joshua ana mpira mzuri ndani huku, foul. Ni foul Amechezewa ndivyo sivyo mlinda mlango Hussein Abel. Wanaita madaktari kwa ajili ya kumwangalia nini kimemsibu Hussein Abel. Mwamuzi Gilbert Mrina ametafsiri kwamba aliyecheza foul ni Said Ntibazonkiza, na akifafanuliwa kile ambacho yeye amekiamua. Walikwenda juu wote, aliucheza kucheza mlinda mlango mpira,
Aliucheza, aliugusa, aliuparaza ule mpira mlinda mlango Hussein Abel.
aliuparaza mpira. Mfungaji wa goli la Geita Gold katika mchezo uliopita dhidi ya KMC kwenye sare ya 1-1. Saido na mpira mzuri anacheza Hussein Abel. Kevin Nashon kwa Daniel Lyanga, pasi ya kifua kwa Saido. Nafasi nyingine tena, Yusuph Kagoma anaweka mpira ndani ya kamba. Bao la kusawazisha kwa Geita Gold Football Club, akiwa kwenye kibendera na kwenda kusherehekea kile ambacho kimewarejesha tena mchezoni Yusuph Kagoma, baada ya goli la kutangulia la Tanzania Prisons dakika ya 11 ya mchezo. Dakika ya 34 vijana wa Geita Gold wanarejea tena mchezoni. Pasi ya Daniel Lyanga, walidhibiti mpira uliopigwa na Saido, wakashindwa kudhibiti uliopigwa na kiungo Yusuph Kagoma na bao la kusawazisha 1-1.
Utulivu mkubwa sana wa Geita Gold, pressing kubwa ya namna ambavyo wamekwenda kuweka mzani sawa, kosa namna gani ya kuondosha ule mpira safi ya ulinzi ya Tanzania Prisons.
Piga pasi ya juu alipokuwa Jeremia Juma, cheza na kunyaka mlinda mlango Sebu Sebu Samson. Ezekia Adson Mwashilindi. Barua foul. Chezewa ndivyo sivyo Edwin Balua, na kadi ya kwanza ya njano inaonekana ikitoka ikionyeshwa Eric Yema. Edwin Barua anapambana, Edwin Barua anazidiwa ujanja na Kevin Nashon. Saido yeye dhidi ya Yusuf Mlipili, tenga pasi akitafutwa Daniel Ruben Lyanga anamfinya mtu. Daniel Lyanga anampunguza kipa. Lyanga, bonge moja la goli linafungwa hapa katika uwanja wa Sokoine. Well composed striker Daniel Ruben Lyanga akionyesha ubora wa hali ya juu mbele ya safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons. Angalia ilivyopigwa pasi kutoka kwa Saidi Ntibazonkiza, ilikuwa tumbo, na Daniel Ruben Lyanga akaonyesha utulivu wa hali ya juu. Waligaragara kama watoto, lakini ni watu wazima na hawajapenda. 2-1 akiongoza Geita Gold.
Utulivu mkubwa sana wa Daniel Lyanga akipunguza walinzi wawili. Jumanne Nikaze Alfadhil akampunguza mlinda mlango Hussein Abel. What a finish, Daniel Ruben Lyanga.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakuwa bora kwa Geita Gold, licha ya kwamba wapo ugenini.
Safari ndefu sana, safari ndefu sana
Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, sambamba nami ni Shaban Nasor. Unaweka mpira mzuri ndani huku unapakwa mafuta na kwenda nje.
iliwekwa ile kwenye njia na mlinzi wa kulia George Wawa.
Mwamuzi anasema ni mpira wa kuwekwa na kuchezwa kuelekezwa katika lango la Geita Gold. Ibrahim Abraham jaribu kuingia kwa nguvu sasa, vijana wa Tanzania Prisons, nafasi nzuri, unazama kambani, wanasawazisha. Edwin Balua anamfanya Shawn Oduro kuwa katika wakati mgumu mapema sana, dakika ya kwanza kipindi cha pili. Tanzania Prisons wanaandika bao la kusawazisha
Ilikuwa safari nzuri sana ya Edwin Barua, ameweka kambani Shawn Oduro. Shinikizo la pasi ya chini chini, Jeremia Juma Mgunda alikuwa kwenye nafasi.
2-2, uwanja wa Sokoine. Tanzania Prisons wanakuwa wameruhusu magoli 4. Ni Saido ama Adeyum Saleh Ahmed. Adeyum Mikono miwili ya mlinda mlango Hussein Abel. Inawekwa cross ndani, anaicheza Ibrahim Abraham. Haijaondoka hatari bado. Mwamuzi anasema hakuna penalty. Mwamuzi wa kati Gilbert Mrina. Hiyo hapo. Ezekia Mwashilindi alikwenda kwa ajili ya mpira akakutana na miguu na si mpira aliyoufuata. Ezekia Arson Mwashilindi alikutana na miguu
Kuweka mzani sawa. Alicheza miguu ya Yusuph Kagoma, Ezekia Alson Mwashilindi.
Kwa ndani huku nafasi kwa Lyanga. Hey. Said Ntibazonkiza.
Mpira mkubwa sana wa Kevin Yondani. Alifanya setting Danny Lyanga. Hasa utulivu Saido Ntibazonkiza.
Anafanya nini? Weka pasi tena kwa Jeremia Juma. Jeremia anacheza mlinda mlango Sebu Sebu Samson.
Na unatolewa nje, ni goal kick. Kwa na maamuzi Jeremia Juma alikuwa na uwezo wa kupiga ile vipas. Moja kati ya tengenezo zuri kabisa ambayo ametengeneza Oscar Paul
mno katika eneo la kiungo.
Kati pale kumekuwa na bato kubwa mno.
Daniel Ruben Lyanga katika nafasi, mwamuzi anasema ni foul.
Alifanyiwa disturbance
lakini ni nje ya eneo la penalty.
Na Jumanne ni kazi Alfadhili wakati anakwenda kufanya marking. Alikuwa amereceive mpira, alikuwa na umiliki.
Saido amekula nguzo na ameucheza mlinda mlango kutoa nje Hussein Abel.
Ni moja kati ya wapigaji wazuri sana Saido Ntibazonkiza. Alifanikiwa kuipitisha kwenye ukuta akaenda kula nguzo pembeni. Kamchanganya mlinda mlango Hussein Abel akaenda kumalizia.
Cheza Jamal. Bado Adeyum anaweka cross nzuri, anacheza Hussein Abel na kuitoa nje, ni kona. Inawekwa kona huku lakini anacheza kwa kichwa, nafasi nyingine. Bao la tatu anaandika Geita Gold. Shawn Oduro baada ya kujifunga goli ambalo liliwapa goli la kusawazisha Prisons, anasawazisha makosa yake na kuandika bao la tatu kwa Geita Gold Football Club. Wana kazi nyingine ya kufanya. Amenyanyuka mstahiki meya Constantine Molandi. Wow. What a header. Shawn Oduro, mlinzi wa kati raia wa Ghana, anaiandikia bao la tatu Geita Gold Football Club.
Moja kati ya nafasi nzuri sana, alikosa utulivu wakati anakwenda kufanya marking. Jamali Masenga shinda kufanya marking. Bao ule mpira wa kichwa kaenda kumuza mlinda mlango Hussein Abel, ukadunda kidogo na kumpoteza.
Unawekwa tena mpira mzuri kwa Tanzania Prisons sasa, nafasi Joshua Nyantini anapambana bado, yule ni Oscar Paul. Benchi la Geita Gold likiwa limo furahani. Benchi la Tanzania Prisons akionekana Michael Ismail ametoa macho, pasi yake inakataa. Foul, cheza ndivyo sivyo Kevin Yondan, kimchezea ndivyo sivyo Oscar Paul. Kadi ya njano anaitoa Gilbert Mrina akimuonesha Kevin Yondan.
Kwenda kumwekea Oscar Paul, mfungaji wa bao la kwanza la Tanzania Prisons.
Jumanne El Fadhil inawekwa pasi nzuri sana sasa kwa Jeremia Juma. Bado Edwin Barua inatoka na nafasi nyingine kwa Tanzania Prisons. Mwamuzi anasemaje? Umetoka mguuni ndio umekuja mkononi. Tafsiri sahihi kabisa ya sheria.
Walitengeneza shambulizi nzuri.
Jeremia Juma Ali.
Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo ametengeneza. Akafanya setting Edwin Barua. Wakakosa utulivu Tanzania Prisons. Ni utulivu tu ambao umekosekana. Alipangusa kidogo mlinda mlango Sebu Sebu Samson. Shambulizi ambalo litengenezwa na Jeremia Juma Mgunda, alikwenda kuweka kiungo kati Omari Omari.
Badilisha viatu Daniel Lyanga.
Inawekwa tena pasi upande wa pili kwa Edwin Barua, ananyaka mlinda mlango Sebusebu Samson.
Zao la kikosi cha pili cha Tanzania Prisons cha vijana,
Haya, nafasi nyingine sasa, Jeremia! Offside. Amesimama Ismail Mgunda, amesimama bila shaka anajiandaa kuingia. Wow, hakuna offside. Hakuna offside. Tanzania Prisons
anakwenda kuimarisha eneo la ulinzi.
akihamasisha kweli kweli, akienda bench Joshua Nantini na nafasi yake chukuliwa la Ismail Mgunda.
Mzuri sana kwenye dribbling, anapokuwa na dribble mpira.
Hii hapa nafasi ambayo mwamuzi aliamuru kuwa ni offside, hakukuwa na offside. Mlinzi wa kulia George Amani Wawa alifuta offside kabisa. Wao wanaandika bao la tatu, bao la nne. Bao la nne akiandika Edmund John. Sasa ni dhahiri kwamba zinasogea mbali zaidi zile pesa za Silent Ocean. Zimezidi kusogea mbali na walipo Tanzania Prisons. Amesema tena Constantine Molandi, mstahiki meya wa Geita, pamoja na wana Geita bila shaka popote walipo wanafurahia hiki ambacho kinatokea katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Edmund John super sub akimtaabisha kwa mara nyingine mlinda mlango Hussein Abel na kuandika bao la nne Geita Gold Football Club.
Assist ya pili ya Saido Ntibazonkiza kwenye mechi hii. Edmund John katika utulivu mkubwa
Inawekwa pasi tena kwa Ismail Mgunda, ametoka mlinda mlango na kucheza na anaondosha Kevin Yondan.
aliwekewa kwenye njia Ismail Mgunda na kiungo kati Omari Omari kwa kwenye timing mlinda mlango Sebu Sebu Samson.
Wakifanya Geita Gold, akienda nje Daniel Ruben Lianga na Offen Chikola anaingia. Hali ni tete kwelikweli kwa Tanzania Prisons, furaha ikiwa inakosekana katika nyuso za mashabiki wa Tanzania Prisons katika mchezo wa pili mfululizo wakiruhusu kwa idadi kubwa ya magoli. Ni mchezo ambao umetupa kila kitu, matumizi ya nguvu, akili, udambu dambwi, vyenga vya hapa na pale. Huyu ni Juma Mahadhi, moja kati ya vipaji vizuri tu katika soka la Tanzania. Haya, wanatafuta goli lingine vijana wa Geita Gold. Manyasi, mpira wake unakwenda nje, ni goal kick. Kevin Patrick Yondan, angalia kitu hicho. Ismail Mgunda alikwenda akavikoga. George Wawa kwa Offen Chikola, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Dakika 90 za majonzi, dakika 90 za maumivu kwa Tanzania Prisons.